أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، ndugu zangu wapendwa watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Alhaqu jalla wa ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna masuala ambayo kwamba tumekuwa tukiyapambana nayo sana sasa hivi huko mitaani, katika misikiti tunaotoa khutba, katika marakiz tunazofundisha kuhusu suala la mashia. Ni kina nani hasa hao mashia? Huku Shia, huyu anasema hivi, huyu asema hivi, na hususan katika ulimwengu ambao kwamba ni ule ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kwamba inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama hatta idha lam yubqi fi an-nasi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Bwana Mtume yasema kwamba Mwenyezi Mungu haichukui ilmu yani kwa kuingoa hivi kwa watu, la, lakini yoichukua ilmu kwa kuchukua ulama, mpaka isikilie kipindi watu itakuwa hakuna ulama, watu watafanya wale wajinga kuwa ndio ulama, na wale wajinga nao wataulizwa na watajibu pasi na ilmu, kisha baada yake watapotea wao na wengine watafanya nini? Watawapoteza. Ndio suala ambalo kwamba tuko nalo katika ulimwengu wetu, walilasafi shadid. Kwa ufupi kabisa, binadamu yani ukiletewa sura ya kitu fulani, vile utakavyoletewa ndivyo vile utakavyofanya nini, utakavyochukulia. Kwa sababu mara nyingine yaweza kile kitu si kibaya, lakini vile namna ulivyofanya nini, ulivyofikishiwa. Mtu aweza kawa yuaumwa ana malaria, ukampa maji akasema da, maji chungu kweli kweli. Ukampa juisi akasema salala, juisi hii ni ya uchachu kweli kweli. Kumbe tatizo si la juisi, tatizo ni lake yeye mwenyewe. Ndio yule msemaji mmoja akasema, qad tunkiru al-ainu dhaw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Al-Imam al-Busiri rahmatullahi alayhi yosema qad tunkiru al-ainu dhaw ash-shamsi min ramadin, mara nyingine jicho laweza kupinga mwangaza wa jua, lakini kutokamana na jicho kwamba la nini, la matatizo. Wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami, na mdomo waweza kukanusha ladha ya maji, lakini kutokamana na ugonjwa. Na Sheikh letu al-Imam Hasan bin Ali As-Saggaf hafidhahullahu ta'ala akasema katika kitabu chake Khulasatu Tauhid, qad yuhramu al-mazkumu riha al-adhfari wal-famu adhma al-mali ajli ad-darari. Qad yuhramu al-mazkumu, huenda akanyimwa yule mtu mwenye mafua riha al-adhfari, harufu ya manukato, wal-famu ta'ma al-ma liajli ad-darari, na mdomo ukanyimwa ladha ya maji kwa sababu ya madhara. Kwa hivyo tupenda tueleze kwanza ni kina nani Shia kutoka katika vitabu vya ulamai wetu sisi wa Ahlu Sunnah wal Jamaa, wanaozungumzia vipi mashia kwa maandishi, si kwa maneno tu kwamba Shia ni hivi hivi, la. Kwa sababu kwa masikitiko makali siku hizi ulama yani imekuwa haturejei katika vitabu zikitokea kadhia, yale yale maneno yanayozungumzwa katika vijio vya kahawa ndio sisi nao ulama tunafanya nini, tunachukua. Kumbe alim hufai kuwa yani unaishi kwa emotions vile watu wanavyotaka, la, alim anatakana uishi vile ilmu inavyotaka. Hapa inshallah nitasoma baadhi ya ibara za ulama wa Ahlu Sunnah wal Jamaa wakielezea Shia. Hiki ni kitabu As-Salafiyatul Wahhabiyya, As-Salafiyatul Wahhabiyya afkaruha al-asasiyya wa judhuruha at-tarikhiyya. Hiki ni kitabu ambacho kwamba kimeandikwa na al-Imam Hasan bin Ali As-Saggaf. Al-Imam Hasan bin Ali As-Saggaf ndio aliandika kitabu hiki, As-Salafiyya al-Wahhabiyya afkaruha al-asasiyya wa judhuruha at-tarikhiyya Biqalam Hasan bin Ali As-Saggaf, ambacho kwamba kimechapishwa na Darul Imam Rawas, Beirut, Lebanon. Kitabu hiki ukisoma katika ukurasa wa 15 yueleza Al-Imam Hasan bin Ali As-Saggaf, na taban huyu ni miongoni mwa ulamai wetu wa Ahlus Sunna wal Jamaa muasirin ambao kwamba bado wako hai, ambao kwamba wana jihadi kubwa upande wa mubtadi, ambao kwamba wamepambana na mubtadi kwa muda mrefu. Ameandika vitabu vingi sana, zaidi ya vitabu 100, lakini kitabu maarufu huku kwetu ni kitabu Sahihu Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambacho kwamba ni kitabu Alimradi Albani, kitabu maarufu yote msuni, alimu yote wa kisuni ukimuuliza kitabu Sahihu Sifati Salati Nabii yuwakifahamu. Lakini sio hicho tu, ameandika vitabu vingi ambavyo kwamba vikubwa. Miongoni mwao vitabu vikubwa ni hii hapa, Sharh ya Aqida Jawhara Tauhid hini, ambao kwamba inaitwa Aqidu Zabarjad Nadhid bi Sharh Jawharat Tauhid. Jawharatu Tauhid ni katika vitabu maarufu sana ambavyo kwamba vitegemewa katika madhhabu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hivyo imam huyu Al-Imam Hasan bin Ali As-Saggaf, ambapo kwamba nitanukuu sasa hivi maneno yake akiwaeleza Mashia, ameandika hiki kitabu ambacho kwamba takriban kina ukurasa 748. Tizama kitabu kikubwa hiki. Lakini si hiki tu, ameandika kitabu kingine pia, Majmuu Rasaili Saggaf. Majmuu Rasaili Saggaf ni katika vitabu alivyoviandika pia, ambacho kwamba hiki kina mujalladi mbili hizi hapa. Hii ni mujallad juzu ya kwanza na juzu ya pili. Hivi ni katika vitabu vichache ambavyo kwamba alivyoviandika imam na mwanachuoni huyu ambaye kwamba nitanakili maneno yake. Yuasema katika faslu hii ni almadhahibul islamia, akieleza madhehebu za Kiislamu. Hapa hazungumzi madhehebu za kikafiri wala madhehebu za kinaswara, la, ni almadhahibul islamia, ndo unwani ya ibara yake. Yosema hapa baada ya kueleza madhhabu ya kwanza, ya pili, mpaka alipofikiria hapa akasema almadhhabu sadisu, madhhabu ya sita katika madhahibu za Kiislamu, almadhhabu shiiyu limamiyu au lithna ashari, ni madhhab ya Shia Imamia au Ithna Asharia. Wa ashabuhu, na wafuasi wa madhhabu haya, humul imamia, ndio hawa wanaoitwa Imamia au ithna asharia, au ambao kwamba kwa jina lingine Shia Ithna Asharia kama wanavyofahamika hapa mjini kwetu. Wa huwa madhhabun fiqhiyun, nayo ni madhhabu ya kifiqhi, wa aqaidiyun, na ni madhhabu ya kiaqida. Kwa sababu ukisoma katika madhahibu za Kiislamu kuna madhhabu nyingine ni madhhabu ya aqida tu, na kuna madhhabu nyingine ni madhhabu ya aqida na fiqhi. Kwa mfano ukisema madhhabu ya Shafiia ni madhhabu ya fiqhi tu, si ya kiaqida. Ukisema madhhabu ya Malikia ni madhhabu ya kifiqhi tu, sio madhhabu ya aqida. Lakini ukizungumzia kwa mfano madhhabu ya Ibadhia ni madhhabu ya aqida na ni madhhabu ya kifiqhi. Kwa hivyo na haya pia kishia si madhhabu ya aqida peke yake, ni madhhabu ya kishia, ni madhhabu ya kifiqhi na ni madhhabu pia nini ya kiaqida. Sisi madhahib za Ahlus Sunnah wal Jamaa upande wa aqida sana sana ni madhhabu mbili. Kuna madhhabu ya Ash'ariyya, Abul Hasan al-Ash'ari ambaye kwamba ndio imamu wa madhhabu haya, lakini kuna madhhabu ya Al-Maturidia, Abu Mansur al-Maturidi ambaye kwamba pia ana madhhabu yake ya kiaqida ambayo kwamba wafuasi wake wengi ni Ahnaf. Mahanafi hawa ambao kwamba wengi taban ni Wahindi, wengi ni Maturidia upande wa aqida. Kwa hivyo yosema wa huwa madhhabun fiqhiyun wa aqaidiyun, ni madhhabu ya kifiqhi na kiaqida. Madhhabu gani? Ya Kishia. Kisha akaendelea akasema mabniyun ala tanzih. Masha Allah, mabniyun ala tanzih, madhehebu haya ya Kishia yamejengwa katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mabniyun ala tanzih fi haqqi Llahi Ta'ala, madhehebu haya yamejengewa juu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Yani ukisikia tanzihi ni kinyume cha tajsim. Kuna watu ambao kwamba wanafahamika katika madhahib za aqida, katika firaq sisi tuliosoma madhehebu ya Kiislamu, kuna kundi linaitwa Mujassima. Mujassima ni watu ambao kwamba wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana viungo. Yaani wanaitakidi Mwenyezi Mungu ana mguu, Mwenyezi Mungu ana mkono, Mwenyezi Mungu ana kichwa. Kwa hivyo watu hawa wanaitwa Mujassima, ambao kwamba wanaenda kinyume kabisa na aqida ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Mwenyezi Mungu hana mfano wa kitu chochote. Ndio ulamai wetu Ahlus Sunna wal Jamaa wakasema wa kullu ma khatara bibalika Fallahu ta'ala munazzahun an dhalika, kila kinachokupitia kichwani kwako basi Mwenyezi Mungu anaepusha na hicho. Ukifikiria labda Mwenyezi Mungu inaweza labda ni mkubwa hivi kama ndovu, fallahu munazzahun an dhalik, Mwenyezi Mungu anaepushwa na hivyo kabisa. Ukifikiria labda Mwenyezi Mungu itakuwa na kitwa, munazzahun an dhalik, Mwenyezi Mungu ana miguu, munazzahun an dhalika, ta'ala Allahu amma yaqulu dhalimuna uluwan kabira. Kwa hivyo watu hawa wanaitwa mujassima, au kwa sasa hivi ndo hawa wanaitwa salafia, mawahabi, kwa sababu mawahabi wanaitakidi Mungu wao ana mguu, ana kichwa. Bali Ibn Taymiyyah amevuka mipaka zaidi ya hapo, anasema kwamba Allahu ala surati shabin amrad lahu na'lan min dhahab, a'udhu billah, a'udhu billah, wa ta'ala Allahu amma yaqulu dhalimuna. Ibn Taymiyyah anasema kwamba Mwenyezi Mungu ana sura ya kijana kichocho hivi kizuri kizuri, a'udhu billah, lahu na'lan min dhahab, amevaa viatu vya dhahabu. Alhasil, ibara zao ni ndefu, rejea katika vitabu vyao utaelewa hayo. Rejea katika kitabu Naqdhu Asasi Taqdis cha Ibn Taymiyyah, Naqdhu Asasi Taqdis au Arraddu ala Aljahmiya, utaona ibara. Na si hicho tu, rejea vitabu vyake vingi utaelewa madhhabu haya ya tajsim. Kwa hivyo yasema mabniyun ala tanzihi fi haqi llahi ta'ala. Kisha si hivyo tu, yattakhidhu a'immatu hadha almadhhabi 12 imaman min al-itrati at-tahirati az-zakiyya. Maimamu wa madhhabu haya wanaofanya maimamu 12 min al-itrati at-tahira, kutoka katika kizazi ambacho kwamba kiko tahara azakia, kisafi kabisa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo maimamu wa madhhabu haya ya Kishia ambayo kwamba ni madhhabu ya kiaqida na fiqhi, wanaofuata maimamu hawa 12 ambao kwamba wanatoka katika kizazi cha nani? Cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wahum, na hao maimamu 12 baada sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imamu wa kwanza yosema Sayyiduna al-Imamu Ali radhiyallahu anhu. Imamu wa kwanza madhhabu haya anavyoeleza Imamu Hasan bin Ali As-Saggaf ni Sayyiduna Ali alayhi salam, ambaye kwamba alizaliwa mwaka wa 23 kabla al-hijra taban, ambaye kwamba amekufa mwaka wa 40 Hijiria. Imamu wa pili wa madhhabu haya anavyoeleza Sayyiduna al-Husayn ibn Ali ni Sayyidina Husayn. Imamu wa tatu ni Sayyidina Imamu wa pili ni Sayyidina al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhu. Imamu wa tatu ni Sayyidina al-Husayn bin Ali radhiyallahu anhu, ni Sayyidina Husayn ndio imamu wa tatu. Imamu wa nne Sayyidina Ali Zainul Abidin ibn al-Husayn, ni al-Imam Ali Zainul Abidin ambao kwamba ni mtoto wa Sayyidina Husayn alayhi salam. Anasema imamu wa tano ni Sayyiduna Muhammadul Baqir ibn Ali Zainul Abidin, ni Sayyidina Muhammad al-Baqir ambao kwamba ni mtoto wa Imamu Ali Zainul Abidin. Imamu wa sita ni Sayyidina Jaafar as-Sadiq, ni Sayyidina Jaafar as-Sadiq mtoto wa Imamu al-Baqir. Imamu wa saba ni Sayyidina Musa al-Kadhim mtoto wa Imam Jaafar as-Sadiq. Imamu wa nane ni Sayyidina Ali Ridha bin Musa al-Kadhim. Imamu wa tisa ni Sayyidina Muhammad al-Jawad bin Ali ar-Ridha. Imamu wa 10 ni Sayyidina Ali al-Hadi bin Muhammad al-Jawad. Imamu wa 11 ni Sayyidina al-Hasan al-Askari bin Ali al-Hadi. Imamu wa 12 ni al-Mahdi Muhammad ibn al-Hasan wa huwa al-ghaib al-muntadhar inda ashabi hadha al-madhhab. Na huyu Imam al-Mahdi Muhammad al-Hasan ndio imamu ambao kwamba wanaitakidi madhhabu haya kishia kwamba ni imamu ambao kwamba ameghibu, ambao kwamba anasubiriwa kwa wafuasi wa madhhabu haya. Haya ni maneno ya Imam Hasan bin Ali As-Sagafu akieleza maimamu 12 wa Kishia. Kisha akaendelea kuarifisha mashia wa ahamu mabadii wa ususi hadha almadhhab, na misingi muhimu kabisa ya madhhabu haya hiya aqidatu tanzih. Anarudia kule kule ni aqida ya kumpokesha Mwenyezi Mungu, wa muwalati ahli albayt, na kuwapenda ahlul bait. Ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kuwapenda ahlul bait, wa mushayatuhum, na kuwasindikiza, yani kwenda nao, wa mushayatuhum, na kufanya nini?
Kwenda nao katika mitizamo yao ya kifiqhi, ya kiaqida. Mushaya ndo hapo likatoka neno la nini? La Shia, ay shayau ahla albayt, yani wameenda kwa wakienda na ahlul bait kila sehemu wanapokwenda, na tutaithibitisha hayo pia kwenye vitabu vingine. Ay munasaratuhum ni kuwanusuru ahlul bait, wa wujubul iqtidai bil a'immati almadhkurin, na katika misingi ya madhhabu haya ni lazima uwafuate maimamu hao waliotajwa. Wa wujudu almarjaiya, na kupatikana maraja, yani kuna viongozi maimamu ambao kwamba kila zama wanakuwako, ambao kwamba watu wakitatizika wanarejea kwao. Wa adamu wujudi alfawda ad-diniya, na kuto kupatikana mkanganyiko wa kidini. Fawda yani ni watu kuto kueleweka imamu nani. Alwaqia alyawma inda ahli sunna, anaeleza Imam Hasan bin Ali Asagaf, anasema na wao hakuna faudha ya kidini ambayo kwamba iko kwetu sisi madhhabu ya ahlu sunna wal jamaa, kwa sababu sisi ahlu sunna wal jamaa hatuna imamu maalum, hatuna kiongozi maalum kwamba huyu ni marji, watu wakiwa wanatatizika na masala wanarejewa. La, ndio matatizo ambayo kwamba yapo katika madarasa yetu ya ahlu sunna wal jamaa, kwamba kila mmoja ni mufti, kila mmoja ni mufti, awe amesoma hajasoma, akijisikia kutoa fatwa tu yofanya nini, yotoa. Lakini Shia la, Shia kuna maraji ambao kwamba masala yote ikitokea wanarejea kwao. Kwa hivyo hayo ni katika misingi ya madhhabu haya ya Kishia. Kwa hiyo huu ndio Shia ambao kwamba wanaeleza maimamu. Huyu ni al-Imam Hasan bin Ali Asagaf. Tafuta kitabu chake hiki As-Salafia Al-Wahabia, utayaona haya maneno yote ambayo kwamba nimesoma. Na kama mtu huna kitabu hiki pia, namba zangu zitawekwa hapo, utanipigia simu, nitakuja nikupe kitabu hiki uweze kwenda kufanya nini, kukisoma, usome maneno ya ulama wa ahlu sunna wal jamaa wanaozungumzia vipi Shia. Sizungumzii wahuni, la, nazungumzia ulama. Na kadhia zikija ni kadhia za ilmu, tarejea kwa nani? Kwa alim. Sio mtu amelala tu na kuamka yosema Shia ni hivi, Shia ni hivi. La, kila mmoja anakuwa na maneno yake. Kwa hivyo maneno ya mkato ni kurejea kwa ulama. Lakini si hivi tu, hapa pia na kitabu hiki Tarikhul Madhahib Alislamia. Hiki ni kitabu kinaitwa Tarikhul Madhahib Alislamia ambacho kwamba kimeandikwa na Al-Imam Muhammad Abu Zuhra. Huyu ni katika ulamai walikuwa wakubwa wa Azharu Sharif, na ni ulamai wakubwa toba, na ameandika vitabu vingi. Lakini pia ni katika wanachuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa, ameandika pia kitabu kuhusiana na tarikhi ya Ibn Taymiyyah. Tuko vizuri sana. Na vitabu vingi ameandika kitabu kuhusu tarikhi ya Ibn Taymiyyah, ameandika kitabu kingine amekiita Al-Imam Shafi, ameandika kitabu kingine amekiita Al-Imam Malik, ameandika kitabu kingine amekiita Ahmad bin Hanbal, yani tarikhi za maimamu hawa. Lakini pia ameandika kitabu kingine ameeleza tarikhi ya Al-Imam Jaafar Sadiq, na vitabu vingine ameandika kitabu cha Usulul Fiqh, ukirejea madukani utayapata. Sasa katika kitabu hiki Tarikhul Madhahib Al-Islamia ni chapa ya Darul Fikri Al-Arabi, katika ukurasa wa 39 akieleza madhahibu akasema ashiatu wal khawarij, yani mlango huu ataeleza mashia ni kina nani na makhawarij. Awalan ashia, asema kwanza nitaanza kueleza mashia. At-ta'rifu al-ijmali bihim, yani taarifa ya ujumla au kiufupi kuhusu mashia ni kina nani, yani maelezo ya kiufupi kwamba shia ni kina nani. Ndo yani ni kutilia mkazo yale tuliosoma maneno ya Imam Hasan bin Ali As-Sagaf. Taban asema ashia, Shia aqdamul madhahibi siyasiya alislamia, Shia ni katika madhhabu ambayo kwamba ya kisiasa ya Kiislamu ya kitambo kabisa, kwa sababu ukisema madhhabu haya ni madhhabu ya kifiqhi na ni ya kiaqida, maana yake fiqhi katika siasa pia ni katika nini? Katika fiqhi. Maana yake madhhabu haya ya kishia wana mitazamo yao ya kiaqida, wana mitazamo yao pia ya kinini? Ya kisiasa. Kwa hiyo ndio maana neno hili hapa. Waqad dhakarna, na hakika tumetaja, annahum dhaharu, ya kuwa hawa mashia wamedhihiri, bimadhhabihim, kwa madhhabu hayo, kwa madhhabu yao afwan, fi akhir asri Uthmana, katika mwisho wa wakati wa Sayyidina Uthmana radhiyallahu anhu. Wanama watararaa fi ahdi Ali radhiyallahu anhu, na yamekuwa madhhabu haya wakati wa Sayyidina Ali. Idh kana kullama ikhtalata binnasi izdadu ijaban bimawahibihi, Mashaallah, maneno mazuri kabisa, kwa sababu anasema Sayyidina Ali kila alivyokuwa akiketi na watu wanaompenda walikuwa wanazidi kufurahika, ijaban bimawahibi, wakifurahishwa na wakistaajabu yale mawahib, yani vile vipawa na vipaji vilivyopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani asiwe hivyo? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akashasema, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ndio mlango wa mji wa ilmu na Ali ndio nani? Ndio mlango. Huwezi kufikia kwenye mji mpaka upite wapi? Mlangoni. Kwa hivyo wasema idh kana kullama ikhtalata binnasi izdadu ijaban bimawahibihi wa quwwati dinihi wa ilmihi, walikuwa wakifurahishwa na ukubwa wa dini yake na ilmu yake. Fastaghalla duatu dhalika alijab, walinganizi wakapatiliza kule kufurahishwa na vipao vya Sayyidina Ali. Wa akhadhu, na wakawa yanshuruna araahum fihi, wakieneza rai zao kuhusiana na Sayyidina Ali alayhi salam. Lakini tukaendelea mpaka hapa aliposema walamma shtaddatil madhalimu ala, taban ngoja nimalizie hapa, ma baina ra'yin fihi mughalat wa ra'yin fihi i'tidal, ma baina ra'yin fihi mughalat wa ra'yin fihi i'tidal. Katika hao wafuasi wa Sayyidina Ali kuna wengine ambao kwamba rai zao walikuwa na, yani mughalat, walikuwa wanampenda sana, na wengine i'tidal, yani kati na kati, kati na kati, wasat yani. Walamma ishtaddat almadhalimu ala auladi Ali fi ahdi alumawiyin, yosema Alimam Muhammad Abu Zuhra, wakati dhulma ilipozidi kwa watoto wa Sayyidina Ali wakati wa Bani Umayya, wakati wa kina Muawiya na jeshi lake, wakathura nuzulu ladha bihim, na yakakithiri madhara yaliokuwa yakishuka kwa Ahlul Bait, tharat dafainu lmahabba lahum, sasa zikainuka zile mahaba ambazo kwamba zilikuwa ziko ndani ya nini, ya nafsi. Wahum dhurriyatu rasulillah, kwa nini wasiwapende na wadhihirishe mahaba yao? Nacho ni kizazi cha nani? Cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waraa nnasu fihim shuhadaa dhulmi, na watu wakaona katika Ahlul Baiti kuna mashahidi ambao kwamba wamekufa kwa ajili ya dhulma. Fattasaa nitaqu lmadhhabi shii, ndiyo wigo wa madhhabu ya kishia ukafanya nini? Ukawa ni mkubwa. Wakathura ansaruhu, na wakawa ni wingi wafuasi wa madhhabu ya kishia. Kwa hivyo kiufupi, hii ni taarifa ambayo kwamba ameeleza pia nani? Alimam Muhammad Abu Zuhra, kwamba madhhabu ya kishia ndiyo madhhabu ya kitambo kabisa katika madhahibu za nini? Za Kiislamu, na imeanza kudhihiri wakati mwisho wa khilafa ya Sayyidina Uthman, na yalikuwa na yakapata wafuasi wingi wakati wa Sayyidina Ali alayhi salam, khasatan wakati walipokuwa Banu Umayya wakiwadhulumu nani? Watoto na wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sote tufahamu kitu ambacho kwamba kilitokea, hatutaki kuyataja kwa sababu yanafahamika. Kwa hivyo haya ndio madhhabu ya Kishia. Lakini pia kuna ibara nyingine hapa nyuma ukurasa wa 37 ya Alimam Muhammad Abu Zuhra akieleza fikra za madhhabu ya Kishia, asema wa maa hadhaini nawaini min at-tafkiri kana al-atharu al-khasbu fi al-fiqh. Pamoja na sampuli mbili hizi za fikra, sampuli mbili anazungumza hivi, yani ni sampuli ya kisiasa na ya kifiqhi na ya kifiqhi taban, yani fikra zao, mitizamo yao upande wa kisiasa na upande wa nini, wa fiqhi, au upande wa aqida na upande wa fiqhi. Kana al-atharu al-khasbu fi al-fiqhi, ndio ilitoka athari ambayo kwamba mbichi katika fiqhi, yani athari yenye madhubuti. Faqad athara anil mu'taniqina lihadhihi almadhahib as-siyasiyya fiqhun jayyidun, masha Allah, hakika iliwaathiri wafuasi wa madhhabu haya ya Kishia fiqhun jayyidun mufidun, fiqhi nzuri ambayo kwamba yenye faida, yaqtaribu, ambayo kwamba fiqhi yao inakurubiana, fi kathiri min alahyani, mara nyingi, ma fiqhi almadhahibi alarba'a, pamoja na fiqhi ya madhhabu manne, wa fuqahai al-amsari amma, na fiqhi ya fuqahai wa miji wote.
Famina albaqiya, katika mabaki alati ambayo kwamba yaridu wirdaha, ambayo kwamba waweza kufuata mwenendo wake, adarisuna, watu wenye kusoma limadhahibi lfiqhi lislamiyi, wenye kusoma madhhabu ya fiqhi ya Kiislamu, alfiqhu ljafari walfiqhu zaidi. Allahu akbar. Katika mabaki ambayo kwamba watu wenye kusoma fiqhi ya Kiislamu waweza kufuata madhhabu hayo ni fiqhi ya Jafaria. Jafaria ndo hao Shia Imamia, na fiqhi ya Zaidia. Zaidia pia ni Shia. Wa imamu almadhhabi alawali, na imamu wa madhhabu ya kwanza huwa alimamu Jafar as-Sadiq, ni alimam Jafar as-Sadiq. Alhasil, hayo ndio madhhabu ya Kishia kiufupi, upande wa madhhabu yetu ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na rai yetu upande wa Mashia kwamba ni Waislamu na madhhabu yao ni madhhabu ya kifiqhi, ambayo kwamba ni madhhabu ya kifiqhi na ni madhhabu ya kiaqida, na katika misingi yao ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Na hii ndo fikra taban yetu sisi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, ambayo kwamba ni kinyume kabisa na madhhabu ya Mujassima ambayo kwamba ni Salafia. Wao wanasema kwamba Mungu ana viungo. Ndio hapo ikhtilafu kubwa ilipoanza baina ya Shia na nini na Salafia. Katika ikhtilafu kubwa za kitambo ni hii. Shia wao wanajenga misingi yao tanzihullah, kumpokesha Mwenyezi Mungu. Masalafi wao wanasema Mwenyezi Mungu ana viungo. Hapo ndio vita ilipoanza sasa. Kwa hiyo hawa ambao kwamba haya tunayoona sasa hivi hajaanza leo, hao ni samasaratu shaitan, ni mawakala wa shaitani na Ibilisi, wanaendeleza kazi yao. Mwenyezi Mungu ataka apokeshwe, lakini Ibilisi na wafuasi wake la, wanasema Mwenyezi Mungu ana viungo, Mwenyezi Mungu ameketi katika arshi. Kwa hivyo ndio mizozo ikaanza. Lakini ukitaka kujua rai ya madhhab ya Kishia upande wetu sisi wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, tafuta kitabu hiki As-Salafia Al-Wahabia cha Al-Imam Hasan bin Ali As-Saggaf. Tafuta kitabu hiki Tarikhul Madhahib Al-Islamia, utapata rai yetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa kuhusu Mashia kwa ufupi. Kwa hivyo haya, kabla sijamaliza halqa yangu, nitapenda ninukuu pia baadhi ya maneno ya ulamai wakizungumzia madhehebu ya Kishia, kuachana na haya ambayo kwamba tumetaja. Kwanza kabisa nitanukuu maneno ya Al-Imamu Al-Akbar Sheikh Al-Azhar Mahmud Shaltut radhiyallahu anhu. Huyu ni katika mashekha ambao kwamba waliokuwa washai kuongoza chuo kikuu cha Azhar Sharifi Misri. Mahmud Shaltut ilikuwa ni alim kabir la yashaqu lahu ghubar. Anasema Al-Imam Mahmud Shaltut, inna madhhab al-Ja'fariyya, hakika madhhabu ya Ja'fariyya ndo haya Shia Imamia al-ma'ruf inna madhhab al-Ja'fariyya, hakika madhhab ya Ja'fariyya al-ma'ruf ambayo kwamba yanafahamika bimadhhabi Shi'ati al-Imamiyati al-Ithnai Ashariya, ambayo kwamba inafahamika madhhab ya Shia Imamia Ithna Ashariya. Madhhabu ni madhhab yajuzu taabudu bihi shar'a. Allahu akbar. Yafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu kupitia madhhabu haya kisheria. Yani yafaa ufuate fiqhi yao, ufuate aqida yao, kasairi madhahibi ahli sunna, ni kama baki madhahibu ya ahli sunna tu. Haya maneno amesema Al-Imam Mahmud Shaltuti katika kitabu chake. Rejea maneno haya katika kitabu Islamuna ambacho kama kimeandikwa na Ar-Rafi'i. Islamuna, hicho ni kitabu, rejea katika ukurasa wa 59 utaipata maneno haya ambayo kwamba nimesoma. Kisha maneno mengine ni ya Al-Allama Al-Ustadh Ahmad Bek Al-Misri, ambaye kwamba huyu ni mwalimu wa Sheikh Mahmud Shaltuti na pia ni mwalimu wa Sheikh Abu Zuhra mwenye kitabu hiki Tarikhul Madhahib Al-Islamia. Huyu Al-Imam Ahmad Bek alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, naye anaeleza vipi kuhusu Mashia? Yuwasema washiatul imamiyatu, mashia hawa imamia muslimuna, ni Waislamu. Masha Allah. Yu'minuna billahi wa rasuli, wanamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, kinyume kabisa na tunavyoambiwa na majahili taban. Sitaki kueleza zaidi ya hapo tukatoka katika maudhu.
Yu'minuna billahi wa rasuli, wanamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa bilqur'ani, na wanaiamini Qur'ani, wa bikulli ma jaa bihi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na waamini yote aliyokuja nayo bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akaendelea mpaka aliposema wa fi shi'ati al-imamiyya, na wanapatikana wapo katika Shia Imamia, qadiman wa hadithan, zamani na sasa, fuqaha, wako mafuqaha idham, wakubwa jiddan, wakubwa sana. Haya ni maneno ya nani? Al-Imam Ahmad Bek Al-Misri, mwalimu wa Al-Imam Mahmud Shaltut na Abu Zuhra. Wa ulamau, na wako wanaochuoni, fi kulli ilmin wa fanni, katika kila ilmu. Ukija katika fiqhi mashia wako, katika hadithi wako, katika lugha usiulize, yani katika kila ilmu na katika kila fani. Ukija kwenye masala ya yani teknolojia, sayansi, kote wako. Wahum amiqu tafkir, mashaallah, na wao wana fikra za deep kabisa. Tuko vizuri sana, kwa sababu ni watu wa falsafa na mantiki sana. Wasiul ittila, wanasoma sana mashia. Wa muallafatuhum, na vitabu vyao, tuaddu bimiati luluf, yani ni mamia ya maalfu. Waqad ittala'tu ala alkathir minha, mashaallah, na hakika nimesoma vitabu vingi. Rejea katika kitabu Tarikhu Tashrii Lislami, utapata maneno haya ambayo kwamba nimeyasema. Lakini pia nisome maneno ya Al-Imam Al-Alim Al-Azhari Khalid bin Muhammad Khalid. Huyu ni katika ulama pia wa Azhari, wasema amma shi'atu bidhat, ama mashia bidhat, falahum fi nafsi, wanawao katika nafsi yangu, taqdirun khas, wana heshima maalum, yani wana heshima kipekee katika nafsi yangu. Wala yumkinu an nansa min a'lamihim, wala haiwezekani tukawasahau ulamai wa kishia. Ulaika alladhina, hawa ambao kwamba badhalu juhdan sakhiyan, wametoa juhudi kubwa, juhudi ya kipekee kabisa yenye kujitosheleza, wadaia, na juhudi yenye kulingania, fi sabili tahriri alfiqhi alislami, katika kuiokoa fiqhi ya Kiislamu, min aghlalihi, kutoka katika minyororo yake, wa tanqiyatihi, na kuisafisha fiqhi. Alhasil, haya ni madhhab, ati ni maneno marefu, lakini nimependa kusoma hiki kipande kifupi tu ambacho kwamba huyu mwanachuoni naye yuwazungumzia madhhabu ya Kishia. Wa illa wako maimamu wingi sana katika ulamai wa Ahlu Sunnah wal Jamaa. Ukisoma Sheikh Muhammad al-Ghazali ambapo kwamba ilikuwa ni katika ulamai wakubwa pia. Ukisoma kina nani Rashidu Ridha ambapo kwamba ni muhadithi mkubwa wa kisalafia, Al-Imamu Hasan al-Banna. Ukisoma hawa kina Abu Zuhra, kina Mustafa Rifai, kina nani, kina nani, kina Sayyid Muhammad Tantawi, wote ni ulamai ambao kwamba wanasifu madhhabu ya Kishia na kusema kwa ni madhhab ya Kiislamu na ulamai wao ni ulamai ambao kwamba wategemewa. Bali katika walimu wa Alimamu Shafi yuko Mshia, na hili lilikuwa nitaka nilisahau. Hapa katika kitabu hiki Al-Ibana an usuli diyana li Abil Hasan al-Ash'ari qaddama laha wa allaqa alaiha wa kharaja hadithaha al-allama as-Sayyid Hasan bin Ali as-Saggaf. Hiki ni kitabu asli cha Abul Hasan al-Ash'ari, na taban yako maneno mengi kwa ulamai wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Je, kimechezewa, hakijachezewa, kimefanywa nini, hakijafanywa nini, lakini kitabu cha Abul Hasan al-Ash'ari ambacho kwamba amekifanyia taqdim na amekifanyia takhrij hadithi zake al-Imam al-Allama al-Muhaddith as-Sayyid Hasan bin Ali as-Saggaf. Tuko vizuri sana. Sasa katika kitabu hiki ukurasa huu wa 40 mpaka 41, alhasil ni maneno marefu, lakini katika walimu wa al-Imam Shafi rahmatullahi alayhi ni huyu ambayo kwamba alikuwa anaitwa al-Imam al-Allama Abdullah, la sio Abdullah, Ibn Abi Yahya, Ibrahim ibn Abi Yahya. Ibrahim ibn Abi Yahya ni katika walimu wa al-Imam Shafi. Yuwasema waqala Ishaq bin Rahawayh, Amesema huyu Alimamu Ishaq bin Rahawayh, na maneno haya yapo katika Tahdhibu Tahdhib anavyoeleza hapa, ma raaitu ahadan yahtaju bi Ibrahim bin Abi Yahya, sijamuona mtu yoyote ambaye kwamba anatolea hoja maneno ya Ibrahim bin Abi Yahya mithla Shafi'i, kama nani? Kama Shafi'i. Wa fi Tahdhib al-Mizzi, katika kitabu Tahdhib cha al-Imam al-Hafidh al-Mizzi, anna Shafi'iyya, yakuwa Imam Shafi kana yaqulu fi Ibrahima, alikuwa akisema kuhusu huyu Imamu Ibrahim, akhbarani man la attahim, ameniambia mimi mtu ambaye kwamba simtuhumu. Kwa hivyo huyu ni al-Imam Ibrahim ibn Muhammad bin Abi Yahya ambaye kwamba ni katika ulamai wakubwa. Kana qadariyan mu'taziliyan, alikuwa ni qadari mu'tazili. Na al-Imam al-Ujali anasema kana qadariyan mu'taziliyan rafidhiyan, alikuwa ni mshia. Rejea maneno haya katika Tahdhibu Tahdhibu, ni marefu lakini nimependa kusoma vipande vifupi tu. Kwa huyu alikuwa ni mshia, tuko vizuri sana. Huyu alikuwa ni mshia na ni katika walimu wa al-Imamu Ash-Shafi rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo mashia hawajaanza leo, masuni sisi tumesoma kwa mashia wingi tu. Kwa hivyo rejea maneno haya katika taaliki za Imam Hasan bin Ali As-Saggaf za Ibana, au ukiwa na tahdhib ya al-Imam al-Mizzi au tahdhibu tahdhib ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani utayapata maneno haya. Sipendi kurefusha zaidi ya hapa. Hii ni taarifa ya kuhusu madhhabu ya Kishia kwa wale wanaotuuliza, na hayo ndio majibu yetu na huo ndio mtizamo wetu, na hayo ndio ambayo kwamba tutakuta, yani tutaenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Mimi nikiulizwa, wewe ulikuwa ukiwazungumzia vipi Shia, ndio msimamo wangu ni huu. Na haya anasema, lau malakul mauti atakuja sasa hivi yuataka kunitoa roho yangu, ataniuliza msimamo wako kuhusu Shia nani, nitasema ni huu huu. Lau mtu atakuja anishikie bunduki aniambie msimamo wako kuhusu Shia ni upi, ni huu huu. Na ndiyo msimamo wa madhhabu ya Ahlu Sunnah wal Jamaa, na ndiyo kauli yetu kuhusu Shia kwa wale ambao kwamba wanafanya nini, wanatuuliza. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Na insha Allahu taala tutaeleza katika vipindi vijao kuhusiana na mafungamano ya ulama wa Ahlu Sunnah wal Jamaa na Shia hapa kwetu Afrika Mashariki. Kwa hivyo hapa tutaishia katika kipindi chetu hiki. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.